Na mtazamaji, kwanza kabisa tuanze na hii taarifa ambapo wakazi wa mtaa wa Maili Tatu katika mpaka wa Isiolo na Meru wanalilia haki baada ya uvamizi wa alfajiri ambapo nyumba 9 ziliteketezwa. Walioshuhudia kisa hicho wanasema wenyeji walikimbia kwa kuogopa mlio wa risasi kutoka kwa wavamizi hao wanaokisiwa kuwa walikuwa 40 kwa idadi. Mtazamaji, wanaamini sababu ya shambulizi hilo ni tamaa ya ardhi, kwani hawakuiba chochote. Sasa wanaitaka tume ya ardhi nchini na NLC, mtazamaji, kuweza kuzungumzia hili ama kuweza kuangazia hili pamoja na kiongozi wa mashtaka ya umma Bwana Noordin Haji kuchukua hatua.
Ndio niliona moto, nikaona moto, hiyo nyumba ilikuwa nyuma yangu, nikaona watu wanaweka moto. Kufungua nyumba kuangalia, ndio walikuwa na moto wakatupa kwa mboma, kwa mboma vile ng'ombe ilikuwa ikaanza kupika nduru na kupika nduru. Wakati hiyo ndio nilijiokoa, nikaenda nikafungua mlango, nikatoroka, nikasema wacha niokoe moyo wangu.
Usiku wa leo kuamkia tulisikia mlio wa marisasi ikiwa imepigwa kila mahali, walikuwa kati watu karibu 40 hivi. Sisi sote na ng'ombe na mbuzi tukaanza kutoroka, lakini maajabu kama kuku, chakula, nguo, vitanda yote imechomeka pale. Na hii vita si vingine, si wezi, hawa ni wezi wa mashamba.
Tuliweza kupata habari kitu saa 11, tukaambiwa hiyo area yetu yote imechomwa na wale watu wamechoma. Si tuliambiwa ni watu wanajulikana, ni wale watu ambao ni mine.